Wangu.
Oh, habari.
Salama, karibu.
Nakuona.
Habari za kazi?
Napendeza.
Nawe pia mume wangu, habari za kazi?
Asante. Nzuri sana. Nakuja.
Mbona haraka hivi? Spidi kweli.
Ah, baby nakuja.
No baby.
Ah, nakuja bana.
Hapana mume wangu. Hapana mume wangu, njoo njoo.
Ah, vipi?
Njoo kwanza, njoo njoo njoo.
Nini tena?
Baby.
Naenda kumalizia kazi bwana.
Hapana, huwezi ukafika muda huu na huu muda tena unatoka. Haiwezekani baby, hapana.
Mimi nasema sikiliza kwanza. Nasema naenda kumalizia kazi, nakuja.
Aya, nimeshakuelewa ila usubiri kidogo. Aya, vua kwanza ile koti.
Ninakuja kutoana tena koti.
Vua koti baby, vua koti.
Ah, nini tena? Ah.
Huwezi ukafika huu muda baby na unatoka tena huu muda.
Nini? Najua sunga napiga nakuja sasa hivi.
Hapana, haiwezekani. Twende kwanza sebleni.
Ah, basi leta koti yangu usinuke chakula bana.
Hapana. Twende sebleni kwanza.
Basi nipe koti yangu bana. Nipe koti yangu, leta nayo kwa chakula yako nuke koti yangu.
Twende kwanza sebleni. Mume wangu. Jamani.
Niletee koti yangu bana.
Njoo.
Sasa nibeba wapi?
Kaa hapa mume wangu, kaa kwanza hapa chini.
Kazi, kazi.
Kaa hapa baby.
Tunaishi juu ya kazi.
Kaa hapa, nakuja sasa hivi.
Makala njoka kunizubarisha. Ah, mwanamke naye tuko na kazi. Basi. Sama naomba kuwasikiliza.
Mume wangu, inatakiwa kwanza nikoshe miguu yako kidogo.
Wapi hivi tena vya kubeba muda?
Baby, umechoka baby, umechoka.
Najua nachoka lakini kazi mbele. Nilikuwa hata nimalizie kazi kisha ndio nikuje.
Baby. Umechoka sana mume wangu. Inatakiwa na kufanyia kwanza massage kidogo, sababu mwili wote unakuwa umechoka saa hizi bibi wangu.
Haya, sawa.
Baby, kazi ilikuwa ni asubuhi mume wangu, eh?
Masaji ya saa hii.
Kazi ya asubuhi. Saa hizi ni muda wa mke wako.
Najua. Lakini nilikuwa nataka nimalizie ile sikumalizia kisha nikuje sasa tuenjoy pamoja.
Mume wangu, hata kesho utamalizia, sio leo tu.
Tatizo bosi.
Tajua tutakavyomwambia hani. Hey, baby, nakumisi na mimi mwenzio nashinda peke yangu hapa nyumbani.
Najua lakini basi.
Muda wako huu ukirudi, weka humu kwenye beseni. Aya, weka na wengine tu moja kwa moja. Takiwa naokosha miguu. Tukande miguu ili ujisikie miguu imekaa vizuri mume wangu. Huwezi ukaingia ndani na joto latokea mchana, vumbi latokea mchana. Eti tu hadi saa hizi mimi mke wako nikuruhusu tu utoke bila kutengenezwa kweli?
Haya, nishakuruhusu tengeneza basi.
Aya, asante mume wangu. Tamgo. Na wengine? Baby, nani ambaye anaita? Si upokee simu?
Achana na president.
Kweli? Mume wangu, ona ulivyochoka jamani, miguu imechoka. Alafu nataka uende kweli. Please baby, chukua hiyo simu jamani, nasumbua.
Huu nani?
Chukua basi, labda ni mtu wa muhimu.
Yeah. Hello president.
Hello babe.
Kwema.
Upo wapi daddy?
Yeah, niko nyumbani.
Daddy, I miss you. Babe.
Sawa sawa president.
Upo sawa kweli?
Ah, usijali. Yeah, nakuya kumalizia ile kazi.
We mwanaume, usinitanie. Sitaki kujua kama una mke wako ama nini. Leo ni birthday yangu. Najua unajua nachomaanisha, umenielewa? Afu nakupa dakika 30. Usipokuja, mimi nakuja kwako.
Nishakwambia nakuja bana. Eh?
Babe,
Nakuja kumalizia ile kazi, usijali, niko nakuya.
Kwa nini unanifanyia hivi? Yaani sina thamani kwako kiasi hiki.
Ni president. Ni president. Nilikuwa nakwambia kwa kazi ndenda malizia.
Haya. Na nimemaliza saa hizi. Weka miguu hapa chini mwangu taratibu. Haya, subiri nikakutengee chakula ili tule tupumzike. Sivyo hani?
Okay. Mimi nakwambia bwana, mimi nakuya. Hivyo aweka niko na mwanamke na nitaita hivi.
Mume wangu. Mume wangu. Karibu chakula baby.
Oh, chakula tayari mama. Oh, asante.
Chakula kimekuwa tayari mume wangu, wala sijachelewa sana kabisa. Taanza na ugali au taanza na wali?
Mimi nizaliwa na ugali, nipatie ugali nijikulie.
Haya.
Naona kabisa.
Hebu taka uondoke na ujala kweli.
Basi utaweza, si kazi, mambo ya kazi.
Kula chakula kwanza baby. Umetoka kazini, inatakiwa unafika nyumbani, unakula, ukimaliza kula unaingia kwenye mishemishe zako zingine, lakini sio ghafla tu umeingia, mara unataka kutoka, mara hivi.
Chakula inaonekana nzuri kabisa.
Asante sana baby. Haya, enjoy basi mume wangu.
Asante. Chakula kitamu sana.
Asante baby. Asante sana. Utaka utoke na kabla ujala. Siku nyingine usifanye hivyo. Inatakiwa unaingia unakaa kwanza kama hivi tunakaa, tunaongea, tunakula pamoja. Sasa utaka nile na nani kweli?
Ni mambo ya kazi. Unajua kama hakuna kazi hatuwezi pata hii chakula.
Hapana.
Hapana kivipi?
Hapana. Hauwezi ukatoka na kabla ujala. Inatakiwa unafika nyumbani, unapumzika, unakula, unaongea na mke wako tu. Yaani mume wangu umetoka asubuhi, mida ya kurudi.
Najua, najua.
No baby.
Najua mama, ni mambo ya kazi.
Kweli.
Unajua kama hakuna kazi hatuwezi pata hii chakula.
Ah, baby, kuna mida ya kazi na mida ya mke wako.
Najua hivyo, lakini nilikuwa nataka kwenda tu kumalizia malizia ya mwisho mwisho tu. Chakula kitamu.
Asante baby, najua chakula changu kila siku unakipenda.
Nani kakufundisha kupika?
Najua tu mimi ni mtoto wa Kiafrika, lazima nijue kupika.
Hapa kwenye ugali unaniweza kabisa.
Asante sana mume wangu, asante, nashukuru.
Tamu sana.
Surprise.
Yeah.
Sitaki tena utoke mume wangu, samahani.
Na sio unajua niko natoka naenda wapi? Sasa mimi nilikuwa kuandalia surprise. Sasa nilikuwa nataka niende nirudi nipumzike mara moja.
Surprise yangu?
Kuna surprise yako.
Jamani, siku nyingine unaongea basi hata unanidonizea hata kidogo tu, unasema mke wangu kuna kitu nahitaji nikuwekee hapa leo, ndio maana nataka nitoke. Lakini sio ghafla tu umetoka kazini unarudi unasema wewe unatoka.
Surprise haiongelewi. Ikiongelewa maana yake haiko surprise tena. Unatakiwa kuchunga uone nini ndakufanyizia.
Haya, nashukuru kama surprise yangu. Nashukuru. Na wewe mwenyewe unajua unaponishikiaga, ndio maana umeamua ongee tu hivyo, kwa sababu ukisema una zawadi yangu, kuna kitu ambacho nataka uniletee, unajua hapo nitalainika na kila kitu chako utakifanya poa.
Haya. Surprise
Nashukuru baby, naisubiria surprise yangu. Ungeniambia basi hata kidogo. Kwa kuna kitu ambacho nataka uniletee, sio kuongea tu umeingia ghafla, mara unaingia chumbani unatoka au unaondoka na kuja, yani sio vizuri mume wangu.
Surprise haiongelewi.
Ndio naelewa.
Nikisha kwambia ile haiko surprise tena.
Najua ambapo unanishikiaga wewe. Ukiongea tu una zawadi yangu, una kitu ambacho nataka unizawadie, unajua hapo nitalainika na kuruhusu uende hapo unahitaji kwenda.
Yeah.
So unasemaje? Unaniruhusu niende?
Ah, baby malizia kula basi.
Chakula ni kitamu. Mimi naweza enda, tarudia na tunaendelea kula tena.
Kwa hivyo unataka kuondoka?
Nataka kuondoka hivi. Usiniruhusu basi.
Haya, umeshaongea. Basi mimi tena nani niongee?
Haya. Acha nimalizie haka tu.
Nashukuru kwa kupenda chakula changu.
Kwa mwanamke anajua kupiga bana.
Nashukuru.
Asante. Basi mimi naondoka.
Ila baby usichelewe. Please usichelewe, uwai.
Sitachelewa. Sitachelewa.
Hata saa nzima lisiishe huko.
Raha sana kabisa. Kuna mwanamke mwenye anajua kupiga.
Asante baby.
Yeah. Nashukuru sana kwa chakula. Sasa ile koti yangu ilitia wapi?
Ipo twende nikakuwekea.
Napata nini?
Mimi nimekupa dakika ngapi?
Dakika ngapi? Wao hujui kama mimi ni mwoga.
Wewe si nimekupa dakika 30. Hapa kumepita lisaa. Wewe vipi?
Baby, simu yako hiyo umeacha.
Asante mama.
Vipi baby, mfuko umetokea tena wapi huu? Hujatoka ndani na mfuko, umeutuone kuna nini humu ndani? Okay. Nini baby? Mbona kuna
Ile ndio surprise nilikuwa nakuandalia.
Wow, mume wangu. Asante sana. Ah, nzuri. Mbona hujachelewa kuileta? Kumbe ulikuwa nayo tu hapa pa karibu. Hai. Mbona hujachelewa? Ah, baby. Mbona umeandika Magdalene? Ndio nani? Baby. Mume wangu ni nani?
Mimi ndo Magda hapa mjini. Ukisikia mwingine fake, ukiona mwingine fake bibie.
Wanaume jamani. Mume wangu kweli uriziki na mimi?
We mbwa, twende kwenye gari.
Vingapi ambavyo nakufanyia mume wangu hadi usirizike na mimi kweli? Wewe, wala usimuite mume wangu mbwa. Kahaba mkubwa wewe.
Siongee na wewe.
Kahaba mkubwa. Kwa nini una Baby, jamani.
Siongee na wewe bibie.
Mcheki na ndevu zake huyo mwanaume jamani, una shukurani wewe. Vingapi ambavyo nakufanyia? Kukupeti peti kote napokupeti peti. Alafu unanitokea leo naenda kwa ukahaba. Anakufanyia kipi cha ajabu ambacho mimi sikufanyii?
Wewe mwanamke wewe. Mwekunda kama niheshimu.
Wewe hebu tulia.
Sina muda wa kuongea na vikaragosi kama wewe.
Wewe ungelikuwa sio kahaba, wewe uliyekubia kwenye ukahaba, malaya, kahaba mkubwa wewe, kama ni president ama kahaba kama walivyokusave kwenye simu.
Wewe mbwa wewe.
Umeseviwa president.
No man save me president.
Kwa nini hujaseviwa mke? Mimi ndio mke halali wa Jefu. Mwingine ambaye utamuona huko nje ni photocopy, sio mimi.
Bibie, majukumu ya kwako uyajui, ndio maana umekutafutia mke mwenza.
Mke mwenza.
Umesikia?
Siwezi nikawa na mke mwenza kama wewe. Una nini? Kipi cha ajabu?
Naona nini? Mimi nina vitu ambavyo hata mume umpatii, ndio maana kaja kwangu.
Kipi cha ajabu ulichonacho? Wewe anaenda tu kujifurahisha huko, kujitokeza huko nje.
Wanakudanganya eti mama ni nani?
Wewe Jefu, wewe Jefu. Hai jamani, hao wanaume.
Makubwa.
Nani kawaroga jamani, mbona mriziki?
Tena na wewe nakwambia leo hiyo mwanzo mwisho kuja kwa mume wangu.
Nikome bibie. Nikome. Kwani nimekuja kwako nikamleta huku nani by force?
Nakwambia iwe mwanzo mwisho kuja kwa mume wangu. Hapa ni kwangu.
Amejileta.
Haya mazingira yote hapa ni ya kwangu. Siku nyingine nione hilo liguu lako linakuja hapa kwangu. Utaniona. Muone alivyokomaa kama kichuguu.
Makubwa.
Mwanamke mbaya, mwanamke mweusi kama sufu, kama jungu, kama lami.
Weusi ununuliwa kwako hapa, sijui kama Carolite sijui nini.
Nyo, Carolite, nimezaliwa na weupe wangu wewe, hebu kwenda huko mwana kwenda. Kahaba mkubwa.
Bibi mimi si kahaba.
Twende nyumbani mwangu. Twende nyumbani tukamaliziane huko huko, kwa sababu umeshanichanganya saa hizi.
Wewe pita huku nenda twende.
Yaani saa hizi umeshanichanganya, hebu chukua na kinani chako.
Jeff, pita huku twende.
Yaani saa hizi nataka nyumbani. Nyumbani mume wangu. Wewe, hebu nenda huko.
Wewe hebu sina muda na wewe bibie.
Hebu mwachie mume wangu. Nenda, nenda, nenda.
Mimi namtafuta huyu, nadili na huyu.
Nenda. Huyu ni mwanaume wangu, ni mwangu wa ndani, ndio maana kaniweka ndani, wewe uko nje.
Mwanaume wako, mwanamke wetu, mwanaume wetu.
Hebu toka, nenda kule. Mume wangu nenda nyumbani, twende nyumbani.
Hebu toka. We mbwa, pita huku twende.